Ni kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeidhinisha wawaniaji wa nyadhifa tofauti maeneo tofauti humu nchini. Katika wadi ya Mumbuni, kaunti ya Machakos, Harrison Mutuku Wambua wa chama cha Maendeleo Chapchap akiwa miongoni mwa walioidhinishwa na tume hii. Mbunge wa Kibwezi Mashariki Mwengi Mutuse akiwataka wananchi kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo bila ya kushawishiwa kuchagua viongozi kutoka vyama husika, kwani atakayewajibika baada ya kuchaguliwa ni kiongozi wala si chama.
Chaguzi ndogo kote nchini zinapotarajiwa kuandaliwa mwezi Novemba mwaka huu. Leo hii Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeidhinisha wawaniaji wa nyadhifa tofauti maeneo tofauti humu nchini. Katika wadi ya Mumbuni, kaunti ya Machakos, Harrison Mutuku Wambua wa chama cha Maendeleo Chapchap akiwa miongoni mwa walioidhinishwa na tume hii.
Tumchague, tumchague, niwague MCA wetu hapa Mumbuni atufanyie kazi, ahakikishe mabarabara zetu zimetengenezwa, ahakikishe kuna mashule madarasa katika mashule zetu zimetengenezwa, ahakikishe masomo yamepatikana. Halo.
Mbunge wa Kibwezi Mashariki Mwengi Mutuse akiwataka wananchi kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo bila ya kushawishiwa kuchagua viongozi kutoka vyama husika, kwani atakayewajibika baada ya kuchaguliwa ni kiongozi wala si chama.
Sisi kama viongozi wa chama cha Maendeleo Chapchap katika muungano wa Kenya Kwanza, candidate wetu ambaye election hapa Mumbuni North, Harrison Wambua Mutuku, tayari amekuwa cleared na IEBC na safari ya kwanza kampeni tayari imeanza. Tutafanya kampeni ya amani, lakini mbeleni ijulikane kwamba siasa ni maisha ya wananchi, siasa ni maendeleo, siasa ni kusaidia wananchi, na tunataka yule kiongozi ambaye anataka kufanyia wananchi kazi, ambaye anajua shida za wananchi.
Walizungumza haya walipojumuika na wakazi wa Mumbuni Kaskazini baada ya Harrison kuidhinishwa na IEBC kuwania wadhifa huu, hafla iliyohudhuriwa pia na mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule.
Mtoto wa shule ya msingi primary school, kila mtoto ambaye ako shule ya msingi primary school atakuwa akikula shule hapo. Mheshimiwa Caleb na Mheshimiwa Harrison ataleta mchele na maharagwe kwa kila primary school ili watoto wakule hapo.
Na Harrison atakuja kuchukua nafasi yake ya Mheshimiwa Kabu. Sisi kama wajumbe tumekubaliana kwa sababu Machakos sisi tumeona ni maendeleo chap chap, si ndio? Kwa sababu umesikia Mua, ukasikia Mumbuni, ukasikia Mumbuni, kila pahali maendeleo chap chap. Huyu mkimpatia nafasi tarehe 27 akija kule bungeni akuji kutafuta wenzake, wenzake ni hao hapa tayari.
Haya yanajiri wakati ambapo wawaniaji wa Kasipul na Mbeere Mashariki wamekabidhiwa vyeti vyao. Isaac Musyoka, Undugu TV.